Hiyo hela mimi sikulipi, si umenielewa? Na wewe una cha kunifanya na unipeleke popote na unifanyi lolote, boya wewe.
Unanipa hela ama mtoto wa Kiafrika ambaye ameumbika? Nataka nikupe mchongo. Uchawi wako wewe hautumii kwa faida. Unawaloga watu, unaacha kutengeneza mkwanja. Mi nataka tutusue mapene raundi hii.
Mi unaniuzi kula jeuri yako.
Kumbe umetulia hapa unapiga vitu vya tumbaku. Nigee na mimi nishtue kidogo.
We, boboya. Sizoe.
Muuni gani Mnyamwezi mchoyo? Unanyima sigara ya 200.
Kanunue nawe kama na hela, mpumbavu mmoja wewe.
Vevo, umekuwa mjanja siku hizi. Unavaa vipuli hadi puani. Kama sitatolea wapi?
Ndio maisha yangu. Sawa. Tena sitaki uniingilie mdogo wangu, umesikia? Mimi na wewe tushamalizana.
Kwa hiyo bwana Vevo, tusifike mbali. Kazi kukopa tu, kulipa. Kwa hiyo bwana Vevo, tusifike mbali. Hela yangu unanilipa unilipi?
Hiyo hela mimi sikulipi, si umenielewa? Na wewe una cha kunifanya na unipeleke popote na unifanyi lolote, boya wewe. Shamba ushaniharibia siku.
Yaani mwanaume mzima kukopa tu, kulipa eti ndo ubaya ubwela. Kama unilipi baridi.
Ni vizuri nimekutana na wewe ndugu yangu, shehe mchawi wa wachawi, mshirikina wa washirikina. Tatizo lako wewe unashindwa kutengeneza mkwanja.
Kwani una jambo gani huko?
Nataka nikupe mchongo. Uchawi wako wewe hautumii kwa faida. Unawaloga watu, unaacha kutengeneza mkwanja. Mi nataka tutusue mapene raundi hii.
Sikia kwanza nikuambie, hilo ni dili gani?
Dogo anaitwa Ubaya Ubwela Vevo, kijana mtukutu, bisho mva vipuli. Ubaya Ubwela aliyekosa hela anadiriki kunidhulumu pesa yangu ambayo nimetafuta kwa tabu sana. Nataka umfanyie manyanga.
Sikia kwanza nikuambie, hilo swala limeisha. Na utanilipa vipi nikimaliza jambo lako?
Oh, usiogope, ni dili ya pesa nyingi sana, na ndo maana nimekushtua ili tutusue mapene. Uchawi haukulipi. Namdai pesa nyingi sana, tutagawana pasu kwa pasu.
Sikia kwanza nikuambie, hilo swala limekwisha. Nyuma yake nyuma yetu, twende zetu. Twende tukamnyoshe, narudishe pesa zako, unipe changu.
Uhakika.
Sulize ni nani? Ni mimi kwenye beat kali kama hili, sicheki na kima kaninyi, yani 1 2 na wakili. Vijembe vijembe vya nini? Mwisho mtaje kushika mpini. Hii ndo rap kali ya kusini, yani mgodi umetema madini. Hii ni pingu so ya skali, la midomo inawafunga. So mimba ni mistari, sikiza jinsi inavyotungwa. Gemu hamjacheza, mnajisifu mmeshinda. Hili bato nachezesha kama mapozi ya Simba. Kwa places I got my dad, my mama, sinkompare me komando kwenye vita one army. Sifanyi kwa ubinafsi, ni maslahi kwa maskani. Bunduki tututu, Njombe saifa mabegani, ile mbu.
Unatupulizia moshi kwani uko ndeboi? Uogopi?
Kwani nimekuja kufanya nini kwenye mazingira yangu?
Wewe unakaa unavuta sigara wakati vijana wenzio wapo kufanya kazi. Nimekuja kuchukua hela zangu.
Wewe unanidai mimi wewe? Naona umekuja na kashe. Kashe kampiga kiruku.
Nilikuambia huyu kijana ni mtukutu, anadharau sana. Inabidi umuoneshe wewe ni nani na sisi akina nani.
Sikia kwanza nikuambie, mimi naitwa X na max wengi nimewaweka huko makaburini. Wewe huogopi?
Siogopi kinyamkela chochote kile na untishi kwa lolote boya wewe.
Mimi unaniuzi kula jeuri yako.
Naona anakimbia. Tunamfuata kubeba hela zetu, lazima tutusue mapene mwaka huu.
Sikia kwanza nikuambie, nyuma yake nyuma yetu tunaenda kumpelekea mioto.
Let's go.
Vevo. Vevo. Umekutwa na nini? Mbona unakimbia hivyo?
Wewe acha tu. Nimekutana na yule jamaa anajiita Vailo. Yuko na shewa kiduku. Ah, walichonifanyia. Wewe acha tu.
Umefanya nini kwani?
Ah, yule jamaa ananidai. Unakumbuka siku ile nikupelekaga kule Hillside? Tuwe tumeenjoy sana siku ile. Tumekula bata nini? Ile hela ya yule jamaa. Amini. Yule jamaa ananidai.
Anakudai shilingi ngapi kwani?
Ile hela yote tulikula bata siku ile karibia milioni 2 ile ya yule jamaa. Hivyo sasa ameamua kuja na huyo shehe. Huyo shehe amenipiga kitu kizito nikajikuta nimejibamiza kwenye ukuta. Nilivyotoka pale, tena ndo nilikuwa nakuja kwako kukusimulia.
Kwa hiyo tena anakufanyia ni kwa sababu ya hiyo hela au?
Ndio, kwa sababu hela yake tu.
Basi fanya umrudishie hela yake.
Sasa mimi hela nitatoa wapi na unajua mimi sina dili. Na ile hela nilokopa kwake ndio ile ambayo tulikula Hillside kule.
Sasa unadhani hapo itakuwaje? Hamna namna. Unatakiwa urudishe tu hiyo hela yake.
Sasa mimi si mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume inabidi ukaze nganganga. Mimi yule mimi hela simpi na hana la kunifanya.
Lakini baby, mimi nakushauri tu umpe hiyo hela yake. Unajua mimi nahofia sana kukukosa baby.
Huwezi kunikosa. Mimi ni mtoto wa kiume na komanga nganga. Utaona atakachomfanyia yule, mimi namudu. Sawa? Wewe usijali.
Unalipa hela za watu ulipi?
Lakini mimi hela sina.
Aha. Basi leo nakuua.
Nitalipa.
Nini baby?
Nilikuwa nataka
Hodi humu ndani. Hodi humu ndani.
nani wewe?
Ni mimi.
Wewe tena?
Ndiyo, ni mimi. Nadhani unakumbuka kuhusu deni letu, na ulisema deni letu leo unalilipa.
Hilo deni.
Baby, nini tena?
Sio bwege naze amekuja kuchukua hela yake huyo.
Mimi naona hakuna haja ya kunilipa ile hela, hali ya kuwa una mwanamke mrembo sana.
We, koma. Habari za kumuongelea mke wangu kwenye madeni yako mimi sitaki.
Sawa, naweza kukoma, ila najua wewe ni kabwela, hauna hela, umechacha, umepigika, ila nakupatia muda wa kujifikiria, utanipatia majibu. Mtoto kama Priyanka Chopra, jicho mtoto jicho, mtoto shepu, na muachaje? Ila nakupa muda wa kujifikiria, unanipa hela ama mtoto wa Kiafrika ambaye ameumbika.
Niko toka kwa baba sio kwema kabisa.
Ehe.
Kabisa yani kabisa.
Ehe. Kuna nini cha ajabu? Maana una hema si kawaida yako.
Kuna huyu jamaa ananidai. Anadai ni kama milioni 3 hivi.
Za nini?
Ah, hizo hela tu nilichukua kwa sababu ya mambo yangu. Sasa lakini katika kunidai huyu jamaa leo hii amenifuata nyumbani mapema kabisa asubuhi.
Ndio.
Yeye ndo ameniamsha nyumbani.
Sawa.
Lakini kinachonishangaza mimi, kweli amekuja kudai deni lake. Sawa, sikatai.
Ndio. Ndio.
Katika kudai deni akamkuta mke wangu mimi Lisa, mke wangu mimi Lisa.
Ndio. Namjua. Mke wako namjua.
Cha kushangaza jamaa ameanza kumtamani mke wangu. Na katika kudai deni kwake, anachodai yeye, anasema ile deni mimi anaweza akaniachia tu. Kikubwa tu anamtaka mke wangu.
Mwanangu, mimi ulilolizungumza nimelielewa. Na hilo deni kwanza lina muda gani?
Deni ni la muda kidogo. Yapata kama miezi 4 hivi sasa.
Mimi ninachojifikiria na ninachokiwaza, ulikopa pesa mtoto wangu ukafanyia kitu gani au kwa mradi gani?
Baba, kwa nimeshakwambia hizo hela mimi nizitumia kwenye mambo yangu.
Sasa ushauri wangu mimi nikiwa kama ni mzazi, naomba jitahidi ulipe deni la watu. Dawa ya deni baba kulipa, dawa ya deni sio kumkimbia naye kudai. Hilo habari ya kusema huyu anamtaka mke wako, anataka nini, labda kutokana na mizunguko, yani kumzungusha zungusha kwako na alivyoona mke wako yuko vizuri, wenyewe vijana mnaita piskali, au sio bwana? Na kushauri mwanangu, kwanza mambo yako akioni acha, ila deni la watu kwanza lipa, alafu mambo mengine yatafuata. Kama umekuja kuomba ushauri, kaja labda umekuja kuomba pesa, pesa babako mimi sina, langu silijui. Hapa nilipo nahangaika, vijana wadogo zako wengine wanataka waende shule, na wewe tena unakuja unanijia mkate.
Basi baba, mimi nimekuelewa.
Haya maisha ya watoto nyinyi. Mbona mtakuja kuniua? Hasa wewe wa kiume utakuja kuniua. Wewe utakuja kuniua.
Baba, mimi nimekuelewa. Kama ulivyoongea mimi nimekuelewa babangu. Asante baba, nashukuru. Mimi ngoja niende.
Luksa, na mimi ngoja niwahi kazini.
Sawa.
Sasa sikia mwanangu, juzi zama kwa mtoto fulani hivi.
Au sio?
Ah, mwanangu alinizingua mwanangu.
Kwa nini mwanangu?
Gani huyo mwanangu?
Na yule leo kunasomekana pale, unajua hata mazingira pale home pale. Wasela lini wala ilaila pale mazaki nasomekana wala mind kinyama.
Mimi nahisi ndo anampa kiburi, au sio?
Live. Live. Hapo kuna msenge mwingine naona pale anachora chora nini na nini.
Oya mzee.
Ah, fresh kama kawa.
Shega.
Shega shega shega
Niambie mwanangu.
Aminia.
mwanangu.
Vipi?
Hakika.
Tusomani mwanangu sasa hivi.
Somali mwanangu, piga moja tu pafu nini.
Ubaya ubwela.
Au sio?
Ah, ile ile mwanangu, hakika.
Kama kawa.
Ya mwanangu.
Nyama.
Piga vitu. Vitu wenyewe vya Colombia hivi, si vya Rwanda.
Sema nini mazee? Ngoja niwapangilie issue fulani hivi nao ninyanyasa mimi mwanenu, si unajua?
Lete mchongo mwanangu, au sio?
Haina noma mwanangu, ngoja ni chili kwanza hapa napo hapa story mimi nimetulia.
Uhakika, uhakika.
Unajua nini, ngoja nipige fundo kwanza. Unajua nini mwanetu? Mimi kuna msenge ananizingua ni kinoma noma mwanangu.
Nani huyo?
Huyu jamaa anajiita Vailo huyu.
Vailo huyu naye mjua mimi huyu?
Vailo mimi ananiletea noma.
Mbona mrembo kabisa huyo mwanangu?
Sasa sikia niwapange. Unasikia? Huyu msenge kaja jana maskani asubuhi na mapema. Katimba geto pale. Kanigongea nini mwanetu, nikaamka. Ila nimeamka tu pap namkuta Vailo huyu hapa. Amekuja kudai hela yake. Sawa.
Yeah.
Kinachoniuma mimi zaidi, kinaniumiza akili. Ni msenge kudai hela yake. Afu anamtaka na mke wangu mimi hapa.
Oh, asikia. Yule mtoto mdogo sana tushindi kitu chochote. Tuachie sisi hapa. Wewe tuachie sisi hapa. Tukiwa na sisi tutaungana tutafanya kitu mama. Au unasemaje?
Fresh mwanangu, yule mbona mchumba tu mwanangu.
Zuchu tu.
Uhakika mwanangu.
Nakubali wanangu, nakubali.
Mia mia.
Oya mwana, mimi nitamtoa meno, au sio? Wewe unanielewa?
Sasa sikia niwapangilie. Huyu msenge akijichanganya tu leo, mimi naimba naye.
Ndio lazima tumpakate tu mwanangu.
Kwa sababu nini? Kinachoniuma mimi zaidi, nimeenda hadi kwa Mshua kuongea naye, Mshua nini, nimempangilia kila kitu. Kitu kilivyokuwa nini. Lakini Mshua ushauri wa Mshua alionipa mimi, ananiambia eti mimi nimlipe deni yule jamaa.
Unajua nini mwanangu? Sisi kama kampani yako hatukubali mwanangu.
Haina noma shega mwanetu.
Fresh mwanangu.
Uhakika. Mchumba mwenyewe si ndo huyu.
Da, mrembo mwenyewe ndo huyu. Huyu mrembo tu, mbona nampakata tu huyu mwanangu, dakika 0 tu huyu hapa.
Mbona mzuri tu huyu. Msega tu tunaenda, tunampanda si wenyewe.
Wewe mbona mwenyewe tu wa kawaida tu. Zuchu nini?
Naona vijana wa ovyo wamekusanyana na kuanza kuvuta sigara. Ikiwa wenzenu wapo kufanya kazi, hamjui kama mnasababisha uchumi udorore.
Haikuhusu kilichokuleta hapa wewe ni nini? Kwenye himaya yangu mimi. Vevo mwenyewe.
Mimi leo sina mengi ya kusema. Nimekuja kutambua au kujua lile swala muafaka wake umefikia wapi. Je, umekubali kunipatia mrembo Miss Tanzania Priyanka Chopra ama kunigea kibunda changu niondoke?
Sikia wewe Bwegnazi. Hapa hamna kibunda wala hamna mrembo huyo Priyanka Chopra. Hapa hayupo. Umenisikia? Ninachotaka kukwambia, ukiendelea kunifuatia maisha yangu mimi, la sivyo mimi nitakufanya kitu kibaya. Sawa? Mimi nitavitoa hivyo vinyanya mshenzi ili ujue nimekasirika.
Mkuu, tumtoe nywele huyu.
Mtu mwenyewe mbona anaonekana mlevi huyu? Umeacha vilabu huko na kuja hapa. Umeambiwa kuna vilabu hapa? Haisemi sijui kwa tujazia nzi hapa mwanangu.
Oa, au tumkande.
Mkande nani nyinyi vipumbavu mliokosa mwelekeo? Kwa hiyo mmechanganya kongolo zenu, mnaamua kunitisha mimi. Mimi nitawafinya kwenye himaya hii. Nachotaka kujua, pesa yangu unanipatia au nipi?
Hapa hamna hela. Sikupi.
Freshi kama unilipi hela yangu, baridi unyama apenye shega, mtakiona cha mtema kuni.
Nenda ukontishi kwa lolote, mshamba mmoja wewe. Mimi nakumudu.
Nione kwanza hilo. Shega tu.
Ujambo mdogo wangu?
Jambo linalokuhusu wewe, mimi litanisaidia nini?
Halikusaidii, maana nimekuona na metoka huko upo kiatu kwanza. Yaani sijui nisemeje. Kwani una tatizo gani kijana wangu?
Matatizo yangu hutoweza kunisaidia. Dunia ina watu ambao ni viatu kama wewe. Utataka mimi nikwambie nini kama si udaku?
Sawa, hapo nimekuelewa na nimekumbuka jambo. We ni kijana uliyemkopesha kijana wangu pesa milioni 3?
Haswa mimi ndiye niliyomkopesha kijana wako milioni 3.
Sawa sawa, hapo ndo nipokuwa napataka mimi.
Kwani yule bwege Tozi Bishomva Vipuli ni mwanao?
Yule ni mtoto wa kuzaa mwenyewe na amekuja asubuhi ya leo.
Mzee, nikwambie kitu.
Unikokei moto.
Kama kijana wako umekula hasara, bora ungebadilishana na alizeti ambazo hazijakaangwa.
Mtoto wangu nibadilishane na alizeti kweli?
Sio alizeti peke yake, hata karanga ambazo hazijakaangwa.
Mtoto sio nguo kusema ukaombe dukani. Hata kama angefanana na sura ya nguruwe, mtoto ni mtoto. We niambie, katika pesa zako unazomdai, nimesikia unamtaka mke wake. Yule bwana hamtoelewana, yule hamtoelewana kweli. Kwenye mke hapo, mke hujua anauma.
Kwani mimi hizo milioni 3 haziumi?
Oho.
Mwaumia nyie tu na makomo yenu.
Oho. Mwanangu, usije ukaenda maandishi 6 pale kwa kesi ya milioni 3 na mke wa mtu.
Ngoja nikuambie, nyinyi mwaumia kisa mke wa mtu. Mimi milioni 3 haziniumi, si ningefanya maendeleo?
Kwa hiyo mwanangu, unataka pesa au unamtaka mkwe wangu?
Mimi nachokitaka ni kinachopatikana kwa wakati huo. Kama pesa zipo milioni 3 mnaweza kunilipa hivi sasa, mnipe. Kama hamna, niondoke na Priyanka Chopra, mtoto wa Kiafrika. Nafsi yangu itasuhuzika.
Ila mimi nakuomba mwanangu, vuta subira. Inna Allaha maswabilina. Subiri tukutafutie pesa kwenye mke kaka, kwenye mke au hujaoa?
Yaani swala la kuanza kuvuta subira ni swala jingine. Bora hata ningevuta sigara
Swali, umeoa hujaoa? Huna hata kibenteni mpaka ukampende mkwe wangu mimi?
kwanza. Wewe mzee unanichanganya mimi. Unanichanganya. Na wadai milioni 3 alafu mnaanza kunishauri mimi. Na mnajua maisha. Mbona mzee una shobo sana wewe?
Yameisha kaka. Sawa kaka.
Hawa ndio wazee.
Kitakachokukuta usiende maandishi 6.
Na wewe kitakachomkuta mwanao msije mkaenda maandishi 7. Ni Nimekutana na wewe ndugu yangu, mchawi wa wachawi, kiboko ya vigagula. Mimi kuna jambo linanisumbua sana rafiki yangu.
Ni jambo gani hilo?
Ni yule bwana mdogo mvaa vipuli aliyekimbia skuli Mirembe, anadiriki kunizulumu pesa zangu huku akinitisha na wenzake wavuta sigara.
Sikia kwanza nikuambie, hilo ni jambo dogo sana. Kinachotakiwa tumfuate na tuhakikishe anarudisha pesa yako, vinginevyo tumfanye kitu kibaya.
Ndo maana najivunia kuwa na mwanga kama wewe. Yule bwana mdogo akirudisha zile hela inabidi ziwe za kwako, alafu mke wake iwe mali yangu. Priyanka Chopra, mtoto wa Kihindi Kiarabu Kiafrika, nafsi yangu itasuhuzika nikiwa naye.
Sikia kwanza nikuambie, hilo jambo limeisha. Nadhani hatuna muda wa kupoteza, tumfuate na tugawane mali,
Nafurahi sana kusikia hivyo.
maana chake changu, chake chako.
Uhakika pesa za kwake, mke wake mali yangu.
Hatuna muda wa kupoteza, mbele yao nyuma yetu, twende zetu.
Uhakika. Kijana wa ovyo ni huyu. Huyu ndiye alidiriki kunitukana mimi, kunizalilisha akiwa na wapuuzi wenzie wanavuta sigara. Nilimuuliza, amekubali kunipatia pesa yangu au ananipatia mwanamke wake Priyanka Chopra? Akanigomea. Nikamwambia hapo yenyewe shega, unyama, baridi. Nadhani leo hatuna stori nyingi za kwako, pesa mke wake mali yangu. Nadhani mpelekee moto tu huyu.
Sikia kwanza nikuambie, hizo pesa unazodaiwa ni zangu, na vile umemletea usumbufu na wewe mtoto umeutaka. Tunahitaji hivyo vitu kwa haraka sana, vinginevyo tutachokufanya kitakuwa ni kibaya sana.
Hivi mnadhani nawaogopa? Nyinyi ni watoto wadogo sana. Mimi nimetangulia kuliona jua kabla yenu. Hamnitishi kwa lolote. Hususan huyu shehe wa kiduku. Anaacha kwenda kuswali msikitini, anakuja kunizingua eti mimi Vevo. Hamniwezi hata kuswali kwenyewe, sidhani kama mnajua vizuri. Mkajipange afu mtarudi.
Utamu wa ngoma, ingia ucheze. Umeona? Umeona? Naweka maiki yangu pembeni. Ex wa wachawi mpeleka makaburini.
Sikia kwanza nikuambie, wewe inatakiwa uwe moja ya max wangu ambao nimeweka huko makaburini, si ndo mtoto kautaka? Wacha nimuonyeshe.
Toto kauta, toto kautaka, toto kautaka. Kumaanisha nini? We mpelekee moto. Hey, aise mchawi wa maeksi. Kweli wewe una masters na degree. Unaweza moto hadi kwenye mkono. Mpelekee moto huyu.
Una Unajua mzee, hili swala la wale jamaa ambao wananidai.
Ndio.
Basi leo nimekutana nao, wamenikuta sehemu fulani nimetulia. Basi wamenitishia sana. Yaani kuna kitu wamenionyesha. Kile kitu ni cha kutisha.
Wamekutisha na panga, na kisu, kiwembe. Wamekutisha na nini?
Sio vitu kama hivyo mzee.
Nini?
Mimi wale jamaa wamenitisha.
Kipi?
Kikubwa ule shehe wa kiduku ambaye nilikuwa namdharau. Yaani ile amefanya tu hivi. Moto kwenye mkono wake hapo kwenye ganja unawaka moto, moto huu moto kabisa moto.
Tukio hilo lini kwanza?
Yaani hivi saizi nilipofika hapo, si umeona naima juu juu? Yaani hivi saizi ninapofika hapa kwako hivi. Ndio nimetoka nakimbia huko.
La haula. Lakini mwanangu, yote tisa. Bado ushauri wangu mimi babako. Kwa nini usulishe pesa za watu? Ili wewe na mke wako na familia yako mbaki salama.
Lakini mzee, mbona mimi nishasema hela sina. Alafu ukizingatia mimi mwanao sina kazi. Kama unavyoniona mimi mwanao ni hivyo, yani ni mtu wa kuzurura zurura tu. Sina kazi.
Huo mtihani unanipa. Nilikuuliza siku ile milioni 3 ulizokopa ulienda kufanyia nini? Like kama ungekuwa umefanyia biashara saizi hela ya watu umerudisha.
Ila nishakwambia kama zile hela mimi nifanyie mambo yangu.
Unayojua mwenyewe. Bala lake mtoto unataka kuniua, mimi nimeshajua.
Lakini mzee, sidhani kama utakufa kwa ajili yangu mimi. Ila kwa leo tu nilikuwa naomba mimi nisirudi nyumbani, nijihifadhi hapa nyumbani kwako.
Hapa ni kwako, hujakatazwa, na kila unapopata ya kwako majanga unakimbilia kwa baba. Sasa isije ikaonekana mimi nakutuma ufanye mambo ya ovyo.
Hapana.
Ni kweli. Kwa nini nasema utaniua?
Haiwezi kuwa hivyo.
Umekopa pesa hukuja kunishirikisha. Umepata tukio unakuja kuniambia. Sasa na mimi nifanyeje? Nichukue hela nipeleke kwa mganga kama alivyochukua wao?
Mimi naomba mzee unisaidie nilale hapa. Maana najua nikienda hata nyumbani kule lazima wale jamaa watakuja nyumbani. Yaani lazima watakuja tu.
Kwa hivyo vitisho walivyokutisha
Mzee, mtu anawasha moto mkononi. Wewe uogopi?
hapo vimdima we hapo upelake unyama fyabene watike fyabene maganga. Sasa hapa utalala. Wewe umesema utabaki hapa. Mpigie simu na mke wako aje hapa. Yaani ili mambo yasiwe mengi, mambo yakawa kijiji hapa. Da deni baba kulipa, sio kumkimbia naye kudai. Ila mtoto utaniua.
Halo? Poa, vipi mke wangu? Mimi nipo kwa baba hapa, sijui naomba uje mara moja. Kuna shida, wewe njoo tu haraka haraka tu. Haya, sawa mke wangu.
Hodi humu ndani. Hodi kwa mara ya pili na
Nani mwenzangu?
ni mimi mheshimiwa.
Kijana wangu.
Mimi swala moja lililonileta, nimenusa, nimesikia, nimehisi kijana wako yupo humu ndani. Huyo Kinyamkela amefika.
Kinyamkela mwanangu mimi tena.
Wewe tuliza komwe. Wewe ukaona ni vyema ukimbilie humu ndani. Oh, Priyanka mrembo, my sweetheart, potato, Priyanka Chopra, naona umewasili muda mwafaka. Inabidi hii mali tuondoke nayo.
Nadhani hamna pesa hiyo kwa sasa, lakini Unaonaje tumchukue huyu Priyanka Chopra alafu mkipata pesa mje kumchukua?
Hapana, hiyo haiwezekani kabisa. Ni haiwezekani.
Swala la pesa. Swala la pesa tutawapatieni. Lakini kuondoka mkwe wangu hapa langu silijui. Huyu ni mtoto wa watu nilikomtoa ni mbali kuja kumwozesha kijana wangu. Kwa vile ni pesa, tafanya juu chini mtaipata. Semaje binti?
Mimi siwezi kuondoka nao kwa sababu pia hata nampenda sana mume wangu.
Ndipiluila hangi. Yaani ndito shaukae avene vapulie vatano upulia manyake vavene. Ila mimi nakwambia baba yako mzazi, nimeongea lugha ya nyumbani nilikomtoa huyu binti. Kijana wangu utulie, ili mambo hayo ya kishenzi shenzi yasiwepo.
Lakini mzee, hawa hawezi kututisha kwa lolote. Eh? Yaani hawa wamchukue mke wangu mimi? Sisi tukiwa tuko wapi? Eh? Tusiwaogope, hawana chochote, hawezi kututisha sisi. Wachukue, wanachukuaje mke wetu sisi na yaani mke wangu mimi? Wanamchukuaje na mimi nikiwepo niko hapa? Baba yangu upo. Unakubalije?
Kama ulivyosema mwanangu, hapa mkwe wangu hatoki. Lao langu langu lao, lakini binti wa watu hapa hatoki.
Naona wanajigamba sana, wanaongea hadi kilugha, wanadhani hatuelewi. Sasa inabidi uwaoneshe trailer kabla ya movie. Huyu mwana ihega ndibita naye ukae huli ya finono asae asisae.
Nyie mnapatia huyo mtoto au mnaendelea kukaza?
Nimefurahi sana, mtoto kaja ye mwenyewe, mtoto mzuri kama wewe. Njoo twende nyumbani.
Sasa mwanangu, yote tisa. Kwanza nakushauri haya matakataka nilishakwambia mwanangu yatakuletea shida. Vile mbalemba unavyofunga funga hivi vya ajabu ajabu kiuni kiuni. Mimi mwenyewe nilikuwa muuni lakini nikafanya nini, nikaachana navyo. Kumbuka hata ulipokuja kuniambia baba, nilikopa hela kwa manufaa yangu, nikakuuliza umefanyia nini? Umefanyia mambo yako. Haya, binti watu kashaondoka. Tufanye juu chini mwanangu. Shamba siwezi kuuza. Na kuruhusu kakope hela popote, lakini matakataka yako haya. Haya matakataka yako, haya madude yako haya. Utakuja kuniona mzee Nyambo mimi mkorofi. Tukope, tuibe, tunyang'anye. Najua kuiba hatuwezi na kudhulumu pia hatuwezi. Endapo wewe umeenda kuchukua hela za watu, tayari umeshaonekana na wadhulumu. Haya, mwenyewe amekuja hapa na mganga wake. Mtu mwenyewe ule mlemavu, kwanza kwenye kuongea, tambua hilo. Kwanza unapoongea na mimi, matakataka yako toa. Haya mavipuli yako haya, maeleni eleni haya, ndio mnakuja kuonekana Freemason hivi hivi. Toa jelemba lako, matakataka yako naomba utoe, ndipo uongee na mimi. Tuendelee kupanga hayo. Ah, na hicho kilemba nacho kama umetoka kufiwa leo. Naomba matakataka haya yatupe nje kwanza ndio tupate kuongea. Ndio maana yanakuja kukusababisha unaonekana kama sijui mtoto wa aina gani. Sasa nakupa uende kausha damu baba, uende vikoba, uende finka, Mimi nitadhamini hiyo hela, ila wewe nitawekeza shamba, kuuza siuzi, nitawekeza, tutachukua pesa, nitajaribu kulipa kidogo kidogo, lakini naomba mchezo usirudie.
Sawa.
Kwa kukopa hela za watu, kufanyia mipango isiyokuwa na, sijui umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Umenielewa vizuri sijui?
Nimekuelewa.
I'm very serious. Tunaongea na Kiingereza wakati hatujasoma. Kakope hela binti wa watu warudi hapo.
Sawa.
Sawa? Mimi natoka.
Sawa.
Naenda kokote kule. Mimi nitaclear hilo deni. Nadhani nimeeleweka.
Limeisha.
Habari ya kazi bosi.
Nzuri, karibu sana.
Samahani bosi, nilikuwa na shida na kiasi cha milioni 3. Unikopeshe.
Milioni 3 sio shida. Je, una vitu vya kuwekezea ambavyo vina thamani ya hiyo hela?
Yeah. Vipo?
Kama vipo basi haina shida, tuandikishane.
Sawa.
Tuandikishane hapa.
Basi nashukuru bosi.
Jitahidi sana kurejesha.
Ah, sawa.
Jitahidi sana.
Haina shida, haina shida.
Haya, haya. Karibu tena.
Asante sana.
Sasa bwana mchawi, naona kila kitu kimeenda vizuri kwa kweli. Nanengeneka sana na huyu mrembo huko ndani, ananipatia vitu vya motomoto vya baridi na vya saizi ya kati. Sasa nadhani kwa sababu kale kambweha leo itakuwa inakauma kweli, lazima kaje kufuata mke wake. Kakija tu kuleta zile pesa, zile pesa ni halali yako ndugu yangu, au unasemaje?
Ya, hizo pesa lazima ziwe zangu kwa sababu wewe chako ushakichukua.
Kwa kweli mimi na maono. Wewe dogo, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kumchukua mke wangu na niwape hela zenu.
Hizo hela ziko wapi?
Hebu tupatie hela na usiwe mambo mengi, tuonyeshe hela.
Kweli hamna cha kuchelewesha hapa.
Mbona unazungumzia masuala ya pesa, mke wangu simuoni?
Tupatie hizo hela. Mchawi akupatie mzigo huyu.
Ngoja, nataka tukuonyeshe mke wako ili tupatie hizo pesa.
Ndiyo manake.
My sweet potato, kipenzi cha roho yangu, my lazizi, Priyanka Chopra, Kuna jambo mara moja, njoo. Tupatie hizo hela mara moja. Mzigo uko sahihi ama tumepigwa na kitu kizito? Umejitahidi, umeweka sawa halali yako.
Sasa hizi pesa ni zangu. Unaweza kwenda.
Nawezaje kwenda bila mke wangu?
Nimekwambia unaweza kwenda.
Nawezaje kwenda bila mke wangu ingali fedha nimeshawapa?
Oh, zambe. Hivi unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Mtoto kama huyu Bianca nikuachie kirahisi? Niite mbwa, nimekaa pale. Unaweza kuchanganya kongolo zako na uende.
Lakini mbona fedha mimi nimeshawapa? Na kwa nini msiniache niondoke na mke wangu? Kwa sababu hela yako mimi nimeshakulipa kama ilivyokuwa milioni 3 hiyo imekamilika, sijapunguza hata shilingi 10,000. Lakini kwa nini unang'ang'ana na mke wangu afu na hela umechukua? Niache basi niondoke na mke wangu.
Wewe unabishana mimi? Unabishana mimi wakati pana mchawi hapa? Deni langu umekaa nalo miezi 6 hujanilipa, na mimi nakaa naye miezi 6 bila kukurudishia mke wako. Potea, vinginevyo namwambia mchawi akufanyie manyanga.
Haina shida. Mimi naamini Mungu atanilipia tu kwa yote.
Changanya kongolo zako na uende.
Sawa tu. Mzee, zile hela nimefanikisha kuchukua zile za kwenye kausha damu.
Naam.
Lakini nimejaribu kuwapelekea wale jamaa. Wamechukua hela na mwanamke wangu hawajanipa.
Umekosea kitu kimoja mwanangu. Ulipochukua hizo pesa ungekuja nazo mpaka hapa nyumbani. Haya yote asingekukuta.
Lakini hela silibidi niwapelekee wale jamaa, afu wanipe mke wangu nirudi naye nyumbani.
Hawa watu majuzi kati walikuja hapa hapa. Na ushauri nimekupa mimi. Mungu amekujalia umeenda umefanikiwa. Ungerudi baba ule mzigo wa. Ili tupate kushauriana vizuri. Unawachukulia unawapelekea. Haya kama vile wameondoka hapa kimiujiza siku zile. Mwanangu sasa kweli umenipa wakati mgumu.
Kwa nini sasa wamchukue mke wangu na hela wang'ang'anie?
Baba hilo umekosea. Yaani ungekuja na mzigo mpaka hapa. Yule kijana nishaikutana naye anakudai.
Mimi mke wangu ananiuma baba, mke wangu yule. Yaani hela sio shida sana, lakini ni mke wangu yule baba.
Sasa mwanangu usilie wala usihuzunike.
Baba, mke wangu yule.
Sawa. Najua ni mke wako, sio mke wetu.
Baba, mimi nafanyaje sasa ili nimpate mke wangu?
Mimi nitatafuta vijana hususan nani anayekudai. Na ule swaibake, nyamaza mwanangu, yataisha.
Baba, mke wangu yule.
Sawa mwanangu, najua. Na alitoka katika mazingira kutatanisha, ni kweli.
Na kibaya zaidi nimemkuta anatoka ndani kwa yule jamaa.
Hapa nilipo mwanzoni nitaka niende tena kwa mganga, kilichotokea siku ile langu silijui mwanangu. Nyamaza baba. Yataisha mwanangu. Sawa.
Sawa.
Yataisha. Mke atarudi. Pesa sumapa.
Sawa baba.
Kapumzike mwanangu. Odi.
Oh, karibu bwana, karibu sana humu ndani.
Asante sana kijana wangu, nashukuru sana. Nakushukuru kijana wangu kwa kuweza kunikaribisha nyumbani. Pia kikubwa kilichonileta kwanza kujua deni lako umelipata, mwanangu kaleta.
Ndiyo, mzigo umefika.
Sababu ya kufika hapa mimi kubwa kabisa, kwa sababu nimeona mwanangu ni mtu wa kulia tu. Ananiambia baba, pesa nimepeleka, lakini mke sijarudi naye. Na kuomba mwanangu, tafadhali chonde,
Sasa mimi na kijana wako tulikubaliana, mtoto wa kiume anarudi analia, ameshindwa kukaza. Mimi nilishamwambia deni langu namdai takriban miezi 6, ameshindwa kunilipa. Aache na mimi nikae na mke wake kwa miezi 6, ndipo ajue maumivu yangu ya pesa zangu. Kwa hiyo mimi kama una mambo ya maana, bora uende.
kama ungekuwa wewe mwanangu, unaona lingewezekana kweli nikulipe pesa zako na mke wangu ukae naye, au wewe unilipe mimi pesa na mke wako nikae naye? Kweli lingeweza kuleta maana?
Sijajua kwa upande wako, mi shega tu.
Na kuomba kijana wangu, tafadhali, niwe radhi mimi nilomzaa yule, mrudishie mke wake, maana mwanangu hana raha, kilio kutwa mzima kama kafiwa, lakini mke wake yupo. Kama kafiwa na mke, lakini mke wake yupo.
Hakuna shida. Bahati yako wewe ulitangulia kuliona jua. Una maneno ya busara sana, lakini kijana wako alikuwa kanikera sana, na vijana wenzie walikuwa wananipiga mkwala, nikawa nalipiza kisasi. Basi niachie mimi, nitakwenda kulifanyia hilo, nadhani mambo yatakaa sawa. Tanake uhocha.
Basi mimi niseme nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa kunipokea kwako. Sina mambo mengi, sijui itakuwa kwa muda gani.
Wewe usijali, nimesema nalifanyia kazi, maana yake nimekubaliana na wewe.
Basi kijana wangu, mimi nisikupotezee muda. Nashukuru kwa kunipokea, pia nikupe hongera sana. Mimi nakwenda kijana wangu.
Sasa mbona unawahi kuondoka? Sungemsubiria Pianka alete hata ng'ande kidogo upate kuenjoy.
Usiwe na wasiwasi kijana wangu, mimi nguvu ninazo kama zote yani.
Au sio?
Nashukuru sana, nashukuru sana mimi.
Sasa ex wa chai, mwanangu mwenyewe mchawi mwenyewe, kuna jambo moja. Yule mzee babake na yule dogo mvaa vipuli amekuja nyumbani, kaongea kwa hisia sana sana sana, anamtaka mkwe wake arudi nyumbani kwa kijana wake. Kumbe yule dogo ugumu wake wote hawezi kukaza, karudi analia, anatoa machozi. Mzee wake ameongea kwa huruma sana. Nikamwambia nipe muda nilifikirie swala hili. Kwa hiyo nimeona ni vema sana nije nikushirikishe.
Kuhusu hilo mi nadhani tu kama inawezekana tumrudishie, kwa vile mtoto wa kiume analia atakuwa ashajifunza na hawezi kurudia tena.
Naona Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bwana mdogo kwa kuwa ameshateguka tayari, naona haina haja kuendelea kumkazia nganganga, bora tumpelekee pisi yake.
Nadhani hakuna namna, Tunachotakiwa tu tumrudishie.
Nimelifikiria kwa makini, nimeona tumrudishie tu mke wake, kwa sababu deni kalilipa. Naamini hawezi kurudia tena mambo ya kipumbavu.
Kama vipi kesho mapema tu tukampelekea.
Uhakika hapo yenyewe shega unyama.
Ile ile.
Kijana wangu, punguza unyonge. Naomba uwe na amani. Jana nimekwenda kwa yule kijana uliompelekea pesa. Nimeshaongea na yule kijana. Amekubali kumrudisha mke wako.
Amekubali kweli baba?
Odi, naona mmetulia.
Karibuni sana kijana wangu.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana nyumbani.
Naona mmepigwa na butwa kwa hili mlionao leo. Kiukweli mzee, ulivyokuja kuniambia yameniingia sana moyoni mwangu.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunielewa.
Wala usipate tabu, unajua Vevo licha ya kwamba ni muhuni lakini ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo nimemletea tulizo la moyo wake. Ya nini tukawa tunagombana wakati sisi ni familia?
Hilo kijana wangu mimi nalishukuru kwa kuweza kunielewa. Karibu sana. Amwezi kuketi hata kidogo?
Nashukuru sana mzee wangu, hamna shida. Mimi kama kuna baya naomba tusameheane, na nyinyi kama kuna mabaya nimeshawasamehe.
Hapana baya, hapana baya.
Kikubwa tuishi kwa amani. Vevo chuma hii hapa.